Ya Rais Uhuru Kenyatta imejibidiisha kuweka vifaa vya kisasa vya matibabu kwenye hospitali za umma kote nchini, hususan kwenye vitengo vya wagonjwa wa figo, matibabu ya dharura, upasuaji na matibabu ya miale yaani X-Ray.
Chini ya mpango wa usambazaji vifaa vya matibabu hospitalini, serikali imeimarisha utoaji matibabu maalum kote nchini.
Kwa sasa Wakenya wanaweza kupata matibabu bora kwa urahisi, kinyume ilivyokuwa awali ambapo huduma hizo zilifaidi wakazi wa mijini pekee.
Je, wajua? Huku akizingatia umuhimu wa mashine za kisasa katika kuwapa Wakenya matibabu bora, Rais Uhuru Kenyatta amehakikisha kuwa swala hili limepewa kipaumbele. Kupitia uwekezaji mwafaka, vituo vya afya vya umma 120 katika kaunti mbalimbali vinajivunia mashine za kisasa chini ya mpango wa Managed Equipment Services. Mashine za dialysis zimeongezwa hadi 603 katika hospitali za umma kutoka mashine 26 tu zilizokuwa zikiwahudumia wagonjwa kote nchini mwaka 2013. Isitoshe, idadi ya mashine za MRI kwenye hospitali za umma sasa imeongezeka kutoka 20 mwaka 2013 hadi 42. Mashine za X-ray kwenye hospitali za umma zimefika 255 kutoka 40 zilizokuwepo mwaka wa 2013. Mashine za CT scan kwenye hospitali za umma sasa ni 132 ikilinganishwa na 49 zilizokuwepo mwaka wa 2013. Akina mama pia wana afueni, kwani mashine za ultrasound kwenye hospitali za umma zimeongezeka hadi 455 kutoka 225 mwaka 2013. Jumla ya vifaa 1960 vya upasuaji pia vimewasilishwa katika hospitali za umma kote nchini. Hatua hii ya Rais Kenyatta ya kuzipa hospitali za umma mashine za kisasa imechangia pakubwa katika utoaji wa huduma za afya za hali ya juu kwa kila mwananchi pasipo na ubaguzi wowote. Sasa wajua.